Yo, it's your boy Jora Sambe, Sambe Sachulo na Biwa Nzega. Huya niko Sambe Studio, niko kwenye dashboard, kwenye kipindi chetu cha dashboard. Bwana, leo kwenye kipindi chetu cha dashboard niko na Jako Store. Bwana, pande za Chunya pale. Ni mtu ambaye namna fulani ukimwangalia upoaji wake amezingatia kodi. Bwana Jako, tusiende mbali sana. Nianzie hapo hapo kwenye kodi. Bwana, hivi kodi huwa anakuvisha nani hasa?
Ah, mimi niga bana, mimi najivisha mwenyewe. Na mimi waga kichwa changu nakiumiza mwenyewe, si unajua? Mwenyewe kabisa.
Kwa hiyo kama ungempa nafasi mtu angekuvisha, ungehisi kama kuna namna fulani angekuzidi.
Ah, mna, unajua bana, mimi nafanya harakati hizi kwenda kutokea mwenyewe tu ni dini na mimi mwenyewe. Kichwa changu nikiumize mwenyewe.
Na kuelewa gachi sana sana. Jako Store. Bwana, hivi ni kweli sisi wauza nguo huwa hatupendani, tuna roho ya kwikwi? Ya kwenini?
Uza nguo bana hilo. Sasa unajua mimi bana, mimi sina roho ya kusema labda nisimpende labda mfanyabiashara mwenzangu. Kwa sababu unajua ukishampenda mfanyabiashara mwenzako kuna dili inaweza katokea mkasanuana, si ndio hivyo? Labda kama mtu awe na roho ya kutonipenda mimi basi fresh. Nikaanza kumshobokea mtu.
Lakini chuki zipo ama zipo?
Ah, chuki zipo. Chuki mbona tunaona? Chuki tunaziona kabisa.
Sawa. Nakuelewa. Okay. Nakuuliza swali Jako Store. Sasa kuanzia mkoa, wilaya na vitongoji vyake, kwenye Unyamwezi, kwenye pamba bling, unaweza kujipa namba ngapi mwanangu?
Kwenye kinumbers hainaeleweka. Mimi naweza kujipa namba 3, kuanzia 1 2 3, zote ni mimi.
Ah, we.
Au mpaka 4.
Mpaka 4.
Mimi ni Mnyamwezi.
Bana, hamna. Tuje kwenye utoaji. Masuala ya panje, utoaji vipi? Tunatoa sana au ndo tunazingatia kodi wa dada waje wenyewe, yani kwa namna fulani Unyamwezi sana, pamba sana, bling ili tulizungumzie hili.
Ah, mna mimi bana, mimi nina mahusiano yangu. Kwa hiyo kusema labda nitoe sana bana. Unajua afu ukiona unatoa sana penyewe inakuwa Mungu amekupa riziki unakuwa tena unagawagawa tena ovyo kwa vitu ambavyo vileki, kwa hiyo inatakiwa sio vizuri.
Au sio?
Mimi niko kwenye mahusiano, natoa kwenye mahusiano yangu na atibu mahusiano yangu.
Tuzungumzie biashara ya nguo. Hivi huwa inalipa sana au namna fulani tu maisha yaende? Tuliongelee kidogo hii.
Kwenye biashara ya nguo. Biashara ya nguo bana, biashara ya nguo ukikaza unapata matokeo. Unajua kila kitu bana lazima ukomae. Ukomae ukaze. Kwa hiyo ukikaza basi unapata matokeo. Na pia vitu vichangamoto zipo changamoto zipo ni nyingi, lakini lazima ukaze. Kila kitu lazima ukaze.
Vitu vya kuzingatia kwenye biashara ya nguo. Tuambie. Unajua kuna watu wengine wanaweza akafungua tu ili mradi yeye auze au ili mradi yeye afanye biashara nguo. Kuna vitu ambavyo lazima uzingatie kwenye sekta ya uuzaji nguo, tuambie.
Kwa vitu vya kuzingatia bana, cha msingi tu ni pia na kipaji. Kipaji ni cha muhimu sana kwa sababu biashara nguo, unajua nguo ikishakuwa mbaya ni mbaya tu. Na nguo ikishakuwa ni nzuri, ni nzuri utauza tu. Kwa hiyo usije kuona labda mtu amefungua labda ofisi chapo ameenda, ni huyo ni ana kipaji, ni mjuaji na ni Mnyamwezi. Vitu vya kuzingatia bana ni ujuaji na pia hivyo vingine changamoto hizo hizo zinaeleweka, kibanda sijui mtaji, hivyo vitu vya kawaida. Cha msingi tu ni ujuaji.
Sema nini? Nyiwe wauza nguo mnatukadiriaga sana tunapoingia madukani mwenu. Hasa tukiingia tuko lafu. Mnatuona kama sisi mieyusho fulani hivi, kama sio mnunuzi hivi, ni kwa nini hasa?
Ah, mimi najua ndio. Mimi najua bana wewe ni mjuaji, wewe ni mnunuaji, wewe ni najua nguo ulizovaa, gharama ulizovaa najua kwa sababu mimi sinauza.
Hamna.
Najua bana wewe hapa wewe. Wewe hapa haunipi hela wewe. Wewe unanichola. Wewe umetumwa wewe. Najua ya.
Wanasema pesa huna, unaomba uishi maisha marefu, utakula nini?
Utakula nini? Utakufa, utakula nini?
Tuizungumzie hii. Wewe. Kwa hiyo nataka useme watu ambao wanaomba maisha marefu ni watu wale matajiri. Sisi ambao kidogo kipato kidogo tusiombe maisha marefu. Eti tunakubaliana?
Hamna, lakini mtu yote anaweza kuomba maisha marefu, lakini pia inatakiwa uangalie bana. Utaomba maisha marefu utaanza kuteseka.
Tuzungumzie kidogo kwenye biashara, masuala ya ndumba, unyunyizaji dawa ili wateja wavutike kwenye Jako Store. Vipi ndumba tunapuliza au?
Bana, mimi sijaamini katika hivyo vitu kwa sababu mimi nyumbani kwetu sisi tunasali, mimi nasali. Kwa hiyo kusema masala ya ndumba sijui nini hayo. Sisi tunaondoka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndo tunaondoka hivyo, si unajua? Ila si ndumba ndumba sisi hizo hamna. Sisi hivyo niga hatuna.
Tuzungumzie, unajua ujana una mambo mengi, ujana una vitu vingi, kujiachia, kupale huku na huku, totozi hapa na hapa. Bwana, mpaka sasa zinasoma hesabu ngapi za totozi ambazo zimebang na Jako Store? Totozi kama 190, 203.
Mimi idadi ya wanawake mimi bana, mimi sijadunda sana. Mimi sijaruka luka sana kwa sababu mimi ni wachache sana.
Naweza kuwa wamedunda hata kwenye bajaji wamejaa.
Hamna, ni wachache sana. Kwenye pikipiki yenyewe sasa sijae.
Hata pikipiki.
Kwenye pikipiki waingii wengi.
We. Tunafichwa hapa. Tunafichwa na unyamwezi. Kinyonge. Sawa, poa. Elewa. Na kupata agachu. Unyama, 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 unyama. Bwana, leo niko na mnyama. Sisi wanaume tuna karia moja hivi ambayo tunapenda kwa wanawake. Yani vitu fulani hivi. Kwa upande wako wewe Jako Store, wewe mwanamke akiwa hana vitu gani huwezi kuwa naye? Yani siwezi kudate naye.
Mi gero ambaye sio Mnyamwezi kwanza. Unajua mimi Mnyamwezi, nataka nipate mtu ambaye ni Mnyamwezi. Anijue mimi kwamba bwana huyu ni Mnyamwezi na anafanya issue hii. Kwanza anijue mimi, afu pia awe na heshima. Aniheshimu mimi, anichukulie mimi kama nilivyo. Hapo tunaondoka.
Tumeumbwa upendo, tumeumbiwa upendo, tumeumbiwa kupendana. Binadamu wote sote ni ndugu. Tuzungumzie, unajua yanasikika bifu fulani. Mimi ni team KB, mimi ni team Jako. Kuna bifu fulani ambalo linaendelea kati yako wewe na yeye kwenye biashara hizi ambazo mnazifanya, au ndio mimi ndio timu Jako, mimi ndio timu KB? Tulizungumzie hili.
Hiyo mimi sijaijua. Hiyo sijaijua hiyo, sijui inaondokaje hiyo, mimi sijaijua kwamba kuna watu wana timu fulani, timu fulani. Hamna, sijaijua hiyo.
We, maana tunaona, tunasikia kuna mivutano, mimi timu KB, mimi timu Jako. Tuizungumzie hivi mnaongea lakini?
Si mbona tuko nani? Sasa sijajua wenyewe wanasema timu hiyo, timu imekuwaje hiyo? Ndio mimi sijajua inaondokaje hiyo.
Lakini ulituambia wewe kuanzia kimkoa mpaka wilaya na vitongoji vyake unaondoka na 1, 2 mpaka 3 na 4. Kwa hiyo jibu tunalo kuwa the King Jako Store.
Yeah.
Wanasema wadada siku hizi nao wakikuonja wanakimbia. Hii niliona kwenye posti yako, uliposti posti fulani hivi niliona kwenye mtandao wako wa TikTok. Wakikuonja nao wanakimbia. Hii imekaaje?
Hizi posti za kuja kuchonganisha hizi. Sema hizi posti bana, mimi mara nyingi nazo zipostiki nakuta nimeikopi.
Unakuwa una copy na paste.
Nakuta nimeikopi kwa mwana au kwa nani au ni memes nimeichukua nimeiweka. Kwa hiyo unakuta mwisho siku mtu anaichukua kama hizi kama hapa. Hizi nilionjwa au inakuwaje, lakini sio hivyo.
Hivi narudia tena kwa mbali. Tunang'oa kwa bling bling tunazovaa totozi au ndio?
Mimi kwenye hiyo sekta mimi bana sijaiona kabisa kwamba mtu amenishobokea kisa mimi nilivyo. Mimi si labda ni mteja.
Wateja ndo no.
Mimi nahisi ni mteja. Ukuta mtu labda amenicheki, ampige simu, labda sijui nini nini, nahisi ni mteja kwamba ni mteja ni tufanye biashara basi. Lakini kwenye kwingine
Sawa. Hamna. Yani kwa unyamwezi wote huu, yani unataka tunatuficha mwanangu hapa.
Hamna huko.
Unyamwezi pia unazingatiwa na.
Kabisa naonaga wengi wananiambia, ah, mwanangu mimi baada ya nilivyoanza kuvaa mwanangu wadada walianza kunielewa, lakini mimi naonaga ni biashara. Mimi nimekaa kibiashara.
Bwana Jaco Store, tuzungumzie kidogo kwenye role model wako wa biashara, mavazi, muonekano. Role model wako nani hasa?
Ni blaza yangu anaitwa Lidox Fashion. Yupo pale pale Chunya, ni role model wangu, namwangalia sana.
Okay.
Namwangalia sana. Yule ndio role model wangu, yani hamna mwingine. Fuatilia sana niga yule.
Jaco Store, tuna message ambazo tunazotumiwa. Ndugu jamaa, washikaji, marafiki. Wewe message hipi ambayo ukitumia unaona kabisa huyu jamaa ni fala?
Kuna message unashangaa mtu anakutumia message labda mwanaume anakutumia usiku mwema.
Si anakuaga?
Au mambo vipi kaka? Hizo message zinakuwa zinakata. Au sasa za usiku mwema hizo zinakuwa sio. Usiku mwema mtu usiku mwema inakuwaje tena?
Hivi uamuzi wa kuwa na mtoto ni uamuzi wa baba au mama?
Uamuzi wa watu wote wawili. Mtoto bana, kwanza inatakiwa mwanamke kabla hujabeba mimba, kwanza inatakiwa ujue hali ya mzee, ya baba ipoje, anaweza, anajiweza. Alafu kwanza inatakiwa mjadiliane bana. Mpenzi wangu hapa anaweza kubeba mimba. Mjadiliane, sio unabeba tu mimba mwisho wa siku mtoto anaanza kueleweki tena, unakuwa unazingua.
Wanawake wanapenda kuambiwa maneno mazuri. Kwa upande wako maneno mazuri kwa wanawake.
Sema sasa mwanamke bana, maneno mazuri achague. Unajua kuna wanaume wengine amekaa ndani hamna hela, lakini kwenye maneno mazuri ni mtaalamu. Unajua zile.
Okay.
Alafu mwingine anakupa tu hela, alafu maneno mazuri hana. Utachagua wewe.
Kwa hiyo wewe Kwa upande wako.
Utachagua wewe. Mimi. Maana kwa mfano sasa ukishasema kwamba maneno mazuri, kwamba mimi nikisema napenda kutoa maneno mazuri, maana yake it means kwamba mimi nisifanye kazi, kwamba mimi niko 50-50. Maneno mazuri niko vizuri na kwenye hela niko vizuri.
Wanasema hakuna mwanaume ambaye hana macho ya tamaa, hazifu hawe na matatizo. Hebu tulizungumzie kidogo.
Mwanaume tamaa ni lazima, unajua. Ile tu namna ya kuicontrol. Alafu pia kitu ambacho mimi naamini katika tamaa, mwanamke au mpenzi wako au mahusiano yako ambao upo nayo inatakiwa namna ya kunali. Kwa mfano mimi nimepata tamaa, si ndio? Unakuta muda huo mpenzi wako ampige simu. Unakosa kabisa kuwaza muda ule wa kuwa na tamaa. Sasa mpenzi wako naye akiwa anakuacha una relax hivi, unakuwa upo nanilii. Ndio tamaa zinakuwepo.
Tuzungumzie wale washikaji ambao tumeanza nao kwenye msoto wa muda mrefu mpaka sasa hivi bado tuko nao. Tuwape maua yao washikaji. Hata kusikia kwenye dashboard yetu ya Sambe Media najua kabisa kweli mwenetu mpaka sasa anatufuatilia, mwenetu mpaka sasa tuko naye pamoja. Tuwazungumzie kidogo.
Mimi na washikaji zangu hao, na kama washikaji zangu watatu kwanza. Ni washikaji ambao tumeanza ni kitambo sana. Before hapo mimi kufanya biashara nguo tulikuwa tumeigiza. Tumedansi.
Sahihi.
Tumefanyaje, yani tumecheza, tuseme ni kama tumecheza. Wa kwanza ni mimi mwenyewe, mshikaji wa kwanza mimi, wa pili na mwanangu anaitwa Brilliant OG. Huyo ni comedian, wa tatu ndio huyo Lidox Fashion, ni brother zangu. Huyo ni brother zangu kabisa. Kwa hiyo ni washikaji ambao ni wanawaaminia sana.
Okay, sawa. Bwana, nataka nizungumze neno lingine tena ambalo nadhani umeniona. Kwa namna fulani nimezingatia unyama mwingi sana. Niko na mwanetu hapa anaitwa Jaco Store, bwana, pande za Chunya Mbeya, bwana, kwa pamba kali, kwa muonekano mkali, kwa nguo mwaka wa mbele zaidi sana. Anakwambia bwana, njoo Jaco Store kwa pamba kali. Chunya amekalisha mpaka mkoa, sio Chunya tu. Simuona kama anavyosema yeye anashika namba 1 mpaka namba 3. Kwa hiyo hatupingi na hapingiki. Kwa hiyo wewe kama unataka upoe, upendeze, ushaini, uonekane kabisa unakula kodi za maana, wewe mcheki Jaco Store bwana, kwa pamba kali, nguo kali za kijanja, wilaya mpaka mkoa.